Wadau, mnaona hizi picha zinatembea kwa mtandao za Dem wa Facebook. Si amereveal mtu wake? Si amereveal mtu wake? Mlishinda sana kumuuliza. And guys, now the shocking part is na ile ambayo imeshtua watu wengi. So guys, if you are new here, like the video, subscribe and turn on the notification bell for more videos from this channel. To my new subscribers sana, to my returning subscribers, thank you so much guys for the support. I really really appreciate you so so much. So twende straight kwa the video. So guys, hey, Kenyans hamtaitosheka. So kumbe vile watu waliona Dem wa Facebook ameannounce that she is pregnant. Watu si walikuja na maneno. Wengine wakasema, "Oh, umeaibisha babako, babako ni pasta, ungekimbia sana kwanza kupata mimba, ungeenda kwanza ufanya white wedding, ndio sasa at least wache kuaibisha babako." Guys, guys, never judge and never spread any rumors ya kitu ambacho hujui ukweli wake ama undani. So watu wakaongea, watu wakasema. So guys, kumbe huyu msichana alifanya private wedding, alienda akafanya private wedding na yeye hakutaka mambo mingi. Na wale ambao mmekuwa mkifuatilia Dem wa Facebook kutoka ile, hata kama ulianza kufuatilia ile time tu alipatana na Obinna, hiyo time najua unajua more about her ama more about her life. So kitu alifanya Dem wa Facebook kutoka kitambo si mtu wa kutaka mambo zake sana zikuwa kwa mtandao. Na kitu moja niliwaambia about these celebrities, they will show you whatever they feel like showing you, but hizo zingine watajiwekea. Hawatakuja hapa waonyeshe kila kitu, ati nimeenda nimebuy shamba iko hapa mahali fulani, nimeenda tena nimebuy ingine, nimeenda. Hata kama ni businesses watakuonyesha moja ama mbili, zingine tano ama tatu wataficha. So yeye hajakuwa mtu wa ku expose private matters zake ama personal matters zake. So she went ahead akafanya private wedding. Of course mnajua babake ni pastor and watu wa pastor. Hata ukigrow unasikianga ukiambiwa, unajua usifanye hivi na hivi, unapaswa uanze hapa nini nini. So hii kitu yote alikuwa anajua and I feel like that's why hata yeye hakuitaka kuonyesha na mtu wake kwa social media. So wacha turudi hapo after amereveal ile mimba yake. Na kitu moja yenye ilifanya reveal hii mimba ni vile rumors tulianza kukua twingi, na akaona hii kitu itafika mahali kila mtu ajue inaanza kuboeka, so better mimi mwenyewe nijitokeze ni announce. So akakuja aka reveal, watu walishtuka, watu walishtuka. Sasa hapo ndo ma judgment zilianza sasa, matusi. Oh, ulienda kupata mimba na vile ulikuwanga unajifanya we ni sijui unajua Mungu, sijui unajua nini, hata uliaibisha babako, ungengoja hata ufanye white wedding, ulikimbililia mimba. Oh my goodness, usiongelelea kitu ambacho na hujui. Watu waliongea vibaya sana, wakasahau kuwa maceleb kuna vitu wanafichanga za ndani. Watakuja tu wakuonyesha hii ya juu, wewe udhani ni hiyo yote amekuonyesha kitu anafanya kwa life yake, kumbe kuna vitu ziko underwater. So watu walishtuka sana, but the thing is guys, Dem wa Facebook alifanya private wedding. Wala mnasema aliaibisha babake, hakuna aibu iko pale. Huku kwa mitandao kuna wachawi, wachawi, na si kila mtu atafurahia your wins, your progress. Kuna mtu tu atakuona hivi na yeye akuwa yule mtu tu wa roho chafu, roho mbaya, atatafuta namna ile atakufanya kumalize, a make sure amekum bring down. And that's why akaamua kuficha hadi mpoa wake, akaamua kuficha hadi wedding yake, akaifanya kuwa private. Watu waliteta sana. Oh, Dem wa Facebook Sisi ni mafans wako kutuita. Yes, najua ni fan, nyinyi ni mafans wake, hata mimi ni fan wake, but vitu zingine si lazima ujue. Kitu inafanyika kwa life yako si lazima kila mtu akuwa anajua. Cause tunaambiangwa kikulacho kinguoni mwako. Yaani wewe utakuwa ukitaka kufanya kitu, hata kama ni any project unataka kuanza, ushakimbia umeambia sijui marafiki, umeambia your relatives and kumbe hao ndo watakumaliza at the end. Hakutakosa tu mmoja mwenye atasikia tu hapana, hataki kushindwa. So be very careful. Na vile Dem wa Facebook alifanya, it's also a lesson to other young girls wenye tujifunze kujiwekea vitu zingine. Vitu zingine si lazima kila mtu ajue. Watu walikasirika sana, sisi ni mafans wako, tumekusupport hujatuita. Tulieni bwana, tulieni. Na nyi wenyewe ni wengine. Alikuja reveal mtu wake. Makosa ikosangi. Mutatoanisha makosa, mutatoa makosa. No wonder kuna ile song inasemanga, ingekuwa ni binadamu angenitoa makosa. Binadamu hata ukue 100% aje handsome, beautiful, wadau, makosa itakuwa mara macho iko white, iko red, wewe ni mvuta bangi, mara sijui meno kubwa imetoka nje ama ni ya brown, yani a lot. So better hii life mtu aweke vitu zake private, ajiweke vitu zingine. Na hata kwa wenye mnatarajia eti oh, mtoto akikuja muone, guys, hapo mkwe tuko 50-50. You are not guaranteed that mtamuona. Mnacheza na Dem wa Facebook. Huyo naye ni different. Yeye si kama celeb. Yeye ni celeb but tabia zake hazifanani na wengine. Na mambo tu inakuanga mawili. Macelebs si mawili, ni moja. Macelebs, hata maceleb utaona wakileta familia zao kwa mtandao, especially watoto, inakuanga ni kazi, job. Maybe ana reveal ule mtoto akuwe brand ambassador wa kitu. Hiyo inakuanga agreement. Akujange tu pop ametoa mtoto wake kwa mtandao. Na pia si watu wote wanapenda kuficha familia zao. Kuna wale watu walisema familia yake yote itakuwa ya online. Kuna wale walisema watoto wangu, bibi yangu hataionekana. Kuna wale walisema like my husband, my kids hawataionekana. So hapa ni choice ya mtu na vile umeamua na life yako. So that is Dem wa Facebook and that's why she decided that yeye atafanya private wedding. Hataita hiyo kirindi kubwa, hataita fans wake. So mwache kukasirika. She's not the first one mwenye amefanya private wedding. Watu hufanya. Ukikosa kuitwa usikasirike. Labda yeye alikuwa anataka watu wachache. So tuache kushinda tukisema alikosea babake, yeye alifanya wedding vile tu ilikuwa private, haikuwa ya kila mtu, hakuwa anaanzia watu. Hizi tu hata sijui ni vile tu kuna vitu haziwezi jificha. Kichaka kina masikio. Walifanya akidhani watu maybe hawatajua, but kuna ile tu alisikia, kuna ile tu aliona and akakuja tu kusambaza sambaza and all, sambaza sambaza and all that. So that is it, guys. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Do you think what Dem wa Facebook did was right? Kufanya private wedding kwa sababu invite fans wake, was it right? For me, I feel like she was right, cause yeye na life ma familia yake kwa online alisema it's a no. So that is it, wadau, tupatane na drop your honest opinion down there in the comment section. Nawapenda sana sana. Road to 10K subscribers.